Ya Mama na UMG Digital.
Ndugu zangu, serikali imeendelea kufanya maboresho kwenye sekta mbalimbali nchini ikiwemo elimu, afya, nishati, miundombinu ya anga, usafiri wa majini, reli, barabara, lakini pia katika sekta nyingine kama kilimo, na leo hii tuko hapa kwa ajili ya TASAF. Tumeendelea kuhakikisha kwa wananchi wenye kipato cha chini au wananchi wanaoishi katika mazingira duni katika maeneo ya mijini na vijijini wanaendelea kupata mahitaji yao ya msingi kwa kupata fursa ya kujiimarisha kiuchumi kupitia programu mbalimbali ikiwemo utoaji wa mikopo isiyo na riba na kutoa ruzuku kwa kaya zinazoishi katika mazingira duni kupitia mfuko wetu huu wa TASAF. TASAF imekuwa taswira halisi ya serikali inayojali watu wake na kuwafikia wananchi wenye uhitaji katika vijiji, mitaa, shehia zote Tanzania bara na Zanzibar ili kuwatoa katika lindi la umaskini. Lengo la jumla la serikali kuanzisha TASAF lilikuwa ni kupunguza umaskini, na kwa hivyo serikali tunafarijika sana kusikia na kuona kwamba lengo hilo linaendelea kufikiwa. Taarifa zinasema kwamba hadi kufikia mwaka huu tulio, TASAF imeonyesha kuwa na mpango huu umechangia kupunguza umaskini wa mahitaji ya msingi ya kaya kwa zaidi ya asilimia 10 na umaskini uliokithiri kwa asilimia au zaidi ya asilimia 12. Kaya maskini sana nchini zilizo chini ya ufadhili wa TASAF hujikita kwenye shughuli mbalimbali kama zilivyotajwa hapa: ufugaji, uvuvi, kilimo, ujasiriamali na kuboresha makazi yao na kuendeleza watoto kiafya na kielimu. Kabla sikuja hapa, ndugu zangu, kwenye jukwaa hili, nilipita kuona maonyesho ya wanufaika wa TASAF. Nimeshuhudia kwa macho watoto ambao wametoka kwenye mazingira duni na leo wameweza kufikia kiwango cha kusoma katika vyuo vikuu kwenye elimu yao. Lakini nimeshuhudia wanawake waliokuwa wakiishi kwenye madhila, kwenye mazingira duni, na kupitia TASAF wameweza kujiendeleza, na leo anakuambia nina nyumba yangu nzuri yenye vyoo katika kila chumba, lakini nina biashara yangu na watoto nimeshasomesha, sasa naendelea na maisha.